Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Leo hadithi leo, hadithi na hadithi, hadithi tamu, hadithi na hadithi, hadithi leo, hadithi hadithi tamu, hadithi na hadithi, hadithi leo, hadithi na hadithi, hadithi tamu.
Yes, kama Diamond Platnumz hatoki kwenye headlines, kwenye trendi, anazungumziwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea na ambavyo pia anavifanya. Ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Insta story, akisikiliza ngoma ya Alikiba ambayo ameitaja kwamba ni ngoma bora ya muda wote kutoka kwa mtu mzima Alikiba. Sasa imekuwaje na kitu gani ambacho kimemfanya pia kuweza kuzimia hiyo ngoma, pia utafahamu kupitia hapa. Join na timu ya watu wengine ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info zote na story zote kali ambazo zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, click subscribe, then baada ya hapo utakuwa ruhusiwa kuweza kufahamu ama zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Kama kawa, mimi hapa ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. I'm good. Diamond Platnumz naweza kusema kwamba ni miongoni mwa watu ambao hawatoki kwenye masikio ya watu, yani anazungumziwa kwa vitu vingi ambavyo vimeendelea kufanyika ama vitu vingi ambavyo ameendelea kuvifanya. Pia alikuwepo njiani ama alikuwa safarini kurejea Dar es Salaam baada ya kukamilisha show ambayo alienda kuifanya pande za Kigoma ya miaka 10 ya Platnumz ama miaka 10 ya Diamond kwenye career yake ya muziki wa Bongo Flava, na ilikuwa ni siku ya tarehe 31 mwezi wa 12, yani aliwaga mwaka 2019, then wakaukaribisha mwaka 2020, 2020 pande za Kigoma. Ilikuwa ni bab kubwa, watu kibao ambao walishuhudia show ya mwaka, lakini pia watu kibao ambao walishuhudia namna ambavyo mwaka ulikuwa ukiagwa, nazungumzia 2019, na ilikuwa poa sana. Listi ya wasanii tofauti tofauti ambao pia walipata time ya kuweza kushare stage moja na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo likakamilika kwa asilimia zote 100. Baada ya hapo kilichokuwa kinafuata ni kuweza kurudi sasa Dar es Salaam, na kama ambavyo unafahamu walitumia usafiri wa treni kutokea Dar es Salaam kwenda pande za Kigoma wakati wanakwenda, lakini pia wamerudi na usafiri huo huo wa treni kutokea Kigoma mpaka Dar es Salaam, na kila kitu kilikuwa ni juu ya Diamond Platnumz, ama alikuwa anasimamia Diamond Platnumz vitu vyote ama michongo yote kwa watu kusafiri na kurudi, gharama zote ambazo walizitumia jamaa alikuwa anahusika moja kwa moja. Sasa wakati wako njiani pia kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea, ikiwemo project ya pamoja wasanii wote ambao walikuwepo kwenye miaka 10 ya Platnumz ama watu ambao waliambatana na Diamond Platnumz mpaka pande za Kigoma. Wakati wako njiani imetengenezwa project ama kazi nyingine ambayo itakuja ni sound mpya. Unaweza kuimagine ndani yuko Baba Levo, lakini yuko TID na watu wengine kibao ambao wapo kwenye sound hiyo mpya ambayo inatengenezwa, na mpaka wamefika jijini Dar es Salaam sound ilikuwa tayari imeshakwisha kukamilika, kwa sababu kwenye treni kuna kila kitu, yani vitu vyote vilikuwa vinapatikana, kwa maana ya producers wapo, yupo Liza, yuko Bob Junior, yuko mtu mzima Tudi Thomas. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kinawezekana, hakuna ambacho kinashindikana. Ni project ya pamoja ambayo nafikiri ikitoka itakuwa ni project nzuri, kwa maana ya kwamba kila mtu ameshiriki kwenye hiyo kazi mpya ama kwenye wimbo huo mpya kwa aina tofauti. Wale ambao pia sio wasanii wamesikika, yani ili mradi tu ulikuwepo kwenye trend, basi watu wote wamejoin na imetengenezwa hiyo sound ambayo tunaisubiria iweze kutoka sasa, ama wailete brand new joint na tutasikiliza, alafu tutajua kile ambacho kitakuwa kina patikana. Lakini ukiachana na hivyo, baada ya Platnumz kufika, alionekana kwenye gari yake akisikiliza redio, na redio ambayo alikuwa anaisikiliza of course ilikuwa ni Wasafi FM 88.9 kwa hapa Dar es Salaam. Alikuwa akienjoy zake kwenye gari yake ambayo alikuwa amepanda, na wakati Diamond Platnumz ame launch ama vituo hivi vya radio pamoja na TV vilivyoanza kufanya kazi, alisema kwamba ameleta mahususi kwa ajili ya watu wote, yani Wasafi TV wala Wasafi FM haitakuwa na ubaguzi kwa msanii yoyote, yani kazi za wasanii wote zitachezwa na zipelekwe pale, watu wasilipishwe kiasi chochote cha pesa kwa ajili ya kazi zao kuweza kuchezwa pale. Kwa hiyo hii ni yetu sote, ndivyo ambavyo wanasema wenyewe ama ile slogan yao kutoka Wasafi FM, lakini pia Wasafi TV imekuwa hivyo. Kwa hiyo kazi mbalimbali za watu tofauti tofauti pia zinachezwa kupitia pale ama kupitia radio pamoja na TV. Miongoni mwa kile ambacho kimeshangaza watu wengi na kimeleta gumzo na kufanya Diamond Platnumz tena kuingia kwenye trendi na kuzungumziwa ni baada ya yeye kuweka Insta story na amejirekodi wakati akiimba wimbo wa mtu mzima Alikiba ambao ulitoka miaka 10 iliyopita, na izungumzia hadithi ambayo yuko na Mr. Mim ambayo ilitoka mwaka 2010. Yes, kumbukumbu zangu ziko vizuri, ndo wakati ambao track hiyo ilitoka. Mpaka leo ni miaka 10 ambayo nafikiri tumeshaingia 2020, kwa hiyo ni miaka 10 toka wimbo huo ulivyotoka. Hadithi miongoni mwa track moja tamu sana ya kusikiliza ya mapenzi. Ukikaa unaweza ukawa una enjoy ile sound ambayo inapatikana pamoja na baadhi ya vionjo ambavyo vilitumika mle. Kuna uhindi fulani hivi, kwa hiyo kuna sound ya tofauti ambayo jamaa alitengeneza na mashairi ambayo pia yanapatikana kwenye wimbo wa Hadithi. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, kwenye Insta story yake ameweka kipande cha wimbo huo na yeye pia akiwa anaimba wakati anasikiliza. Maanake ni kwamba wimbo huo ulikuwa unapigwa kwenye radio ya Wasafi FM na Diamond ameonekana akiimba na amejirekodi na ameandika kwamba Hadithi ni miongoni mwa wimbo wake bora kutoka kwa mtu mzima Alikiba na wimbo ambao anaupenda kutoka kwa Alikiba. Ameandika hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ukipitia kwenye Insta story. Unaweza ukapata time kabla hazijamaliza muda wake ukazipitia na ukakutana nazo hizo videos ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz akiimba wimbo wa Alikiba Hadithi na kukubali kwamba ni miongoni mwa wimbo ambao ni pendwa kwake na anakubali ngoma hiyo ya Hadithi ambayo ilitoka miaka 10 iliyopita, na jamaa alimshirikisha jamaa anafahamika kama Mr. Mim. Kwa hiyo jamaa ameendelea kubaki kwenye headlines ama ameendelea kubaki kwenye trend. Yaani kila wakati ama muda wowote jambo lolote linaweza likatokea. Na hiyo ilikuwa ni jana mara baada ya kufika, na ameonekana anausikiliza huo wimbo mpaka alivyofika. Maanake ni kwamba ngoma hiyo ilikuwa inachezwa redioni mpaka anafika nyumbani. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho kimefanya pia watu waweze kuzungumzia kwa namna nyingine tofauti, na kama ambavyo wanafahamu wawili hawa kumekuwa na kama kutokuelewana hivi, though wenyewe wanasema kwamba wako fresh, yani wako poa, kila mtu yuko poa na mwenzake, ila mashabiki ndo sasa tabu iko pale kwamba wamekuwa wakishindanishwa sana Alikiba pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, na kila mtu akizungumza, yani akitaja watu hapa Bongo lazima ata mention Alikiba, ata mention Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni watu ambao wanazungumziwa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, hususan kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo sasa kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya, manake ameonyesha kwamba anakubali ama anamkubali pia Alikiba, sababu kazi mpaka anaisikiliza, manake ni kwamba ame appreciate na kusema yes, ni kazi nzuri na miongoni mwa wimbo wake pendwa ambao anaukubali kutoka kwa mtu mzima Alikiba. Kwa hiyo imekuwa gumzo na imeleta discussion, so nikaona nikakutana nayo pia Nikaona ni vizuri pia nikusogezewe mchongo kama ambavyo nimekuletea na umeweza kufahamu. Kwa hiyo hivi vitu vipo, inawezekana pia wao wanatuambiaga hivyo, lakini kumbe wako fresh na maisha yanaendelea kama kawaida. Drop your comment na hii pia kwako, hebu tuandikie hapa, then mimi nitapitia na nitafanyia kazi. Though haijawahi kuonekana mtu mzima King Kiba akisikiliza ngoma ya Diamond Platnumz. Maybe huwa hajirekodi ama huwa hapeleki public, lakini Diamond Platnumz amepeleka public. Kwa wa kwanza anytime kuweza kufikiwa na info kibao ambazo zipo kwenye trendi kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo kwa kusubscribe, then baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kushare na rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending kwa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Na kingine ambacho natamani kuweza kushare na mimi private, simple, ni cheki private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pekee pamoja na Instagram. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote. No more stories.